Mwenye haki hataaibika. Umesema Yesu Kristo wa Nazareti ya kwamba hupendi mwanadamu ajute, hupendi mwanadamu ateseke. Kwa namna ya rohoni, Baba, tuko mbele za uso wako, tumekufata wewe, tukuone wewe, tukuone kwenye maisha yetu. Mungu Roho Mtakatifu, karibu, maana ni wewe uonaye sirini, unayetuletea mafumbo ya Mungu na unayenena yaliyo mapenzi ya Mungu. Baba, tunakualika Yesu Kristo, utufunike na wingu lako tunapokwenda kula chakula cha kiroho, usitupungukie. Baba, asante. Ninaomba eneo hili, natamka tena, nalifunika kwa moto ya Yesu Kristo, natamka kwa sauti ya pili, kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Hebu mpigie Yesu makofi. Ninaomba sana Mungu akubariki. Nyosha mkono wako tu kwa furaha. Amena, amena. Mungu akubariki. Naomba ukae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kama una furaha, hebu mshangilie Yesu Kristo. Kabla ya yote, nilikuwa naomba sana wewe uliyefika hapa tuseme maneno tu. Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru.
Vizuri uwe na shukrani kwa jina la Yesu. Haleluya. Hebu piga makofi kwa Yesu Kristo. Kuna wakati nawaza kwamba Mungu amekuamsha ukiwa mzima. Kuna mwingine yani nywele zake akishika namna hii zinanyonyoka. Wewe uko mzima na nywele ziko salama. Kuna mtu mwingine yani ameamka mkono umegoma kuinuka, kunyanyuka, lakini wewe uko hapa ni mzima. Yaani kuna mwingine amelala vizuri lakini ameshindwa kunyanyuka kitandani. Yaani amelala, ameamka, ameparalyze, hawezi kuinuka kwenye kitanda na anaita watu, wewe ni mzima. Mshangilie Yesu Kristo. Amen. Sisi tunawapenda wageni. Ninaomba wageni tu waliofika leo, hebu nyosha mkono nisalimie namna hii uliyefika leo. Karibu dada, karibu, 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 karibu. Ongeza makofi tena. Hebu ongeza makofi kwa sauti ya mwisho. Leo kuna baraka leo, maana wageni ni wengi. Waongezee makofi tena. Nilisema toka zamani, yaani nyumba ambayo haina mgeni haina baraka. Maana Biblia inasema pokeeni wageni, iko siku utapokea na nani? Ongeza makofi tena. Nilikuwa naombi leo, waimbaji msinidondoshe, waimbaji msiniangushe. Mmeona wale wageni eh? Karibuni waimbaji, ninaomba sasa, yani leo ukiniangusha nita Karibuni waimbaji.
Tuendelee. Mungu awabariki.
Amen. Nyingine baba.
Karibuni nyingine. Karibuni.
Amenipa amani bila kulipa, mimi sijampatia kitu chochote. Amenipa amani bila kulipa, mimi sijampatia kitu chochote. Bwana
Yesu makofi tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukija kanisani uwe na furaha, nyosha mkono wako namna hii kwa furaha. Mungu akubariki kwa jina la Yesu. Wakina mama vigelegele tena. Amen. Mungu akubariki sana. Nilikuwa naomba Biblia yako, hebu nionyeshe Biblia yako niione. Wewe onyesha hata kama ya simu tu, wewe onyesha. Umeonyesha? Sasa sema hili ni neno la Mungu. Huyu ni Yesu. Hili ni neno la Mungu. Mungu akubariki. Shusha. Naomba nikwambie, hapo mwanzo palikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa nani? Kwa Mungu. Naye neno alikuwa nani? Ni Mungu. Aliuvaa mwili akaja wapi? Duniani, ambaye ni nani? Ni Yesu. Maana yake ni nini? Alipotoka Yesu akaenda, akaja nani? Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kinachoanza, wewe uliyeokoka unatakiwa upokee kitu. Kitu hiki kinaitwa neno. Neno likae ndani yako. Neno likiingia ndani yako, Roho Mtakatifu anafuata. Sheria ni ile ile tu. Yaani linaanza neno unalisikia, baada ya neno kusikia ikakaa ndani yako, neno hilo linamuita Roho Mtakatifu, wanakuwa pamoja. Roho Mtakatifu hawezi kuja kwako kabla ya nini? Ya neno. Mpigie Yesu makofi. Somo letu leo, mwambie jirani yako, ninashinda ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Mwambie somo letu ni ushindi ulimwengu wa roho. Leo ninashinda. Leo ninashinda ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Leo ninashinda, leo ninashinda vita ulimwengu wa roho. Naomba leo unisikilize. Na siku ya leo nimeambiwa tutakwenda kupigana. Yaani kila mmoja atakwenda kupigana sehemu yake, atamiliki leo. Yaani leo ni siku ya kumiliki kwa jina la Yesu. Sema namiliki. Kwa sauti ya kwanza namiliki. Kwa sauti ya pili namiliki. Namiliki haki zangu. Namiliki haki zangu. Nakwenda kupigana, namiliki leo. Namiliki nyota yangu. Namiliki leo. Namiliki biashara yangu. Namiliki leo. Namiliki ndoa yangu. Namiliki leo. Namiliki leo. Namiliki kampuni yangu. Namiliki leo. Namiliki leo. Namiliki fedha kwa njia ya Roho, kwa damu ya Yesu. Naomba unisikilize vizuri. Nina Naomba nisikilize, ninakuomba nipe dakika 10 tu, nipe moyo wako tafadhali, na Mungu akubariki. Kuna jambo nimetumwa ambalo nimeambiwa leo, nimeshangaa sana. Jambo hili ni kwamba kumbe zamani kabla Yesu hajaja, zamani kabla Yesu hajaja, vitu vyote vilikuwa ulimwengu wa mwili, na wote waliopigana ili wamiliki walipigana ulimwengu wa mwili. Naomba uwe makini sana. Kabla ya Yesu kuja, vitu vyote, vita yoyote waliopigana, waliopita, walikuwa wanapigana ulimwengu wa mwili. Wana wa Israeli walipotoka Misri wakakutana na bahari, ulimwengu wa mwili. Walipigana na Wayebusi, ulimwengu wa mwili, wanabeba marungu, wanabeba na kila kitu, wanapigana ili kumiliki. Naomba uwe makini sana, ukiijua siri hii hautakaa tena. Narudia, watu wa zamani ili waweze kumiliki mji, ili waweze kutawala ufalme, walikuwa wanabeba marungu, wanabeba sime, wanabeba mapanga, wanakwenda kupigana, pamoja na kwamba Mungu alikuwa anawaongoza. Na wengine aliwaambia nimekumilikisha mji fulani, lakini pamoja na kwamba amemilikishwa, anakwenda kupigana, halafu anaumiliki, pamoja na kwamba Mungu amemwambia umemiliki. Naomba tutasoma Hesabu 21 mstari wa 35 uone kidogo hapo, halafu twende mbele kidogo. Hesabu 21 na mstari wa 35, ninaomba nisome hapa. Ukianzia 34 anasema, Bwana akamwambia Musa, usimche, kwa kuwa nimekwisha mtia mikononi mwako. Mungu anamwambia Musa, tayari nimekwisha mtia mkononi mwako. Lakini ukisoma 35, basi wakapigana na wanawe na watu wake wote, hata wasisaze kwake mtu yeyote, nao wakamiliki nchi yao. Ameshapewa, lakini anaambiwa lazima ukapigane, yani uweze kumiliki. Sema, mimi leo kwa namna ya rohoni namiliki kwa jina la Yesu. Uwe makini, nimekwambia watu wa zamani walimiliki, walipigana wakamiliki. Ninaomba leo nikwambie, hakuna mtu aliyemiliki zamani bila kupigana. Hakuna. Lazima alipigana akapata. Leo wewe unasema hakuna shida nitafanikiwa, hakuna shida nitapata. Ngoja nikwambie, tangu Yesu aje, tangu Yesu awe ulimwenguni, alibadilisha vita. Hebu rudia nyuma yangu. Tangu Yesu aje, tangu Yesu awe ulimwenguni, alibadilisha vita. Hatupigani tena kwa marungu na mapanga kama wana wa Israeli. Hapana. Yesu alibadilisha vita, akairudisha ulimwengu wa roho. Yaani ukinisikia leo utavuka mpaka ng'ambo kwa jina la Yesu. Zamani, zamani, pamoja na kwamba Mungu alikuwa anawatangulia, pamoja na Wameshinda, lakini vita yao ilikuwa ulimwengu wa mwili. Yaani ili waweze kushinda ule ufalme, wanakwenda wanapigana. Ili waweze kumiliki ule mji, wanakwenda wanapigana ulimwengu wa mwili kabisa. Leo tuko mwaka 2022, tangu Yesu aje akabadilisha vita, ameirudisha ulimwengu wa roho. Mwambie jirani yako, Yesu Kristo wa Nazareti, toka aje hata leo hatupigani ulimwengu wa mwili, tunapigana ulimwengu wa roho. Na ndio maana sasa Waefeso 6:12, Waefeso 6 mstari wa 12, Waefeso 6 mstari wa 12. Naomba ufike hapo, naomba unisomee Waefeso 6 mstari wa 12, msomaji. Angalia kwenye amina, amina. Angalia kwenye TV kama huna Biblia tafadhali. Ehe.
Waefeso 6 mstari wa 12 imeandikwa, kwa maana kushindana kwetu sisi,
Ndiyo. Ehe. Hebu rudia hapo hapo ulipoishia. Ehe.
kwa maana kushindana kwetu sisi,
Kwa maana kushindana kwetu sisi. Hebu turudie wote pamoja. 1, 2, 3.
kwa maana kushindana kwetu
Kwa maana kushindana kwetu sisi, yaani wa mwaka 2000 toka Yesu aondoke, unaitwa ni nani? Sisi au wewe. Si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya ukuu wa giza hili na juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Yaani tangu Efeso ni agano jipya kwa Yesu alipokuja. Efeso ni agano jipya tangu Yesu alipokuja. Kwa hiyo leo hii ili upate chochote, ili uwe mshindi, ili uonekane, vita yako iko ulimwengu wa roho, sio wa mwili tena. Yesu alipokuja akasema, tayari nimemshinda adui. Kuanzia sasa vita yako isiwe ulimwengu wa mwili, ni ulimwengu wa roho. Yaani Bwana Yesu asifiwe. Ili upate mema yako, pigana ulimwengu wa roho. Tumpige Yesu makofi. Sasa kama ni ulimwengu wa roho, haupigani vita kwa namna ya mwili, hapana. Waliopita Agano la Kale walipigana kimwili. Sisi Mungu amekwambia unapigana kiroho. Sasa kama unapigana kiroho, maana yake kila adui anayekuja yuko ulimwengu wa roho, sio ulimwengu wa mwili. Yesu alipokuja duniani akabatizwa kama ulivyobatizwa. Amemaliza kubatizwa Yesu akashukiwa na Roho Mtakatifu, akaenda kwenye mlima, alifunga siku 40, akafatwa na shetani, hakuridhika. Baadaye akamshinda shetani. Alipomshinda akasema, kuanzia leo vita vyenu haviko ulimwengu wa mwili tena, vita vyenu viko ulimwengu wa roho. Maana shetani alinyang'anywa na Yesu Kristo funguo za uzima na mauti hana. Amebadilisha namna ya vita. Tunaweza tukasema tumekombolewa na Yesu, hakuna vita. Kumbe yeye amebadilisha namna ya kupigana na sisi. Hapigani kama mwili tena, hapigani kwa njia ya mwili tena, anapigana kwa njia ya roho. Ameandaa vitu ulimwengu wa roho, na Mungu akatwambia sasa, kuanzia sasa nyinyi msifanye vita Njia ya mwili kama walivyokuwa nafanya wana wa Israeli kwenye Agano la Kale. Mnapotaka kufanya vita sasa, mfanye ulimwengu wa roho, lakini mnapofanya mjue mnapambana na falme za kishetani, mnapambana na mamlaka, mnapambana na wakuu wa giza, na mnapambana sio jeshi, ni majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa ndani wa roho, sio wa mwili. Baba wa ulimwengu wa mwili ni ulimwengu wa roho. Hebu rudia jambo hilo. Baba wa ulimwengu wa mwili ni ulimwengu wa roho. Ukishinda ulimwengu wa mwili, umeshinda ulimwengu wa roho. Hebu rudia jambo hili, sema: Baba wa mbinguni, namiliki leo ulimwengu wa roho ili niweze kumiliki ulimwengu wa mwili. Namiliki ulimwengu wa roho ili nimiliki ulimwengu wa mwili. Namiliki kwa sauti ya tatu ulimwengu wa roho ili niweze kumiliki ulimwengu wa mwili kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba wa ulimwengu wa mwili ni ulimwengu wa roho. Baba wa ulimwengu wa mwili ni ulimwengu wa roho. Jambo lolote linapoanzia ulimwengu wa roho, wewe ni mshindi ulimwengu wa mwili. Piga Yesu makofi. Mchungaji, nimeota nilikuwa sehemu nimeshikilia funguo za gari, nikanyang'anywa zile funguo za gari. Unaenda kazini, unaambiwa kuanzia leo hakuna kazi. Jambo limeanzia ulimwengu wa roho. Ninaomba tusogee mbele kidogo na Mungu akubariki. Twende mbele kidogo. Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati 2 mstari wa 24. Kumbukumbu la Torati 2 na mstari wa 24. Kumbukumbu la Torati 24, Kumbukumbu la Torati 2:24, naomba unisomee tafadhali.
Imeandikwa, ondokeni, mshike safari yenu, mvuke bonde la Arnoni.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
Tazama, nimemtia Sihoni Mwamori mfalme wa Heshbon mkononi mwako na nchi yake. Anzeni kuimiliki, mshindane naye katika mapigano.
Ni katika mapigano mshindane naye. Yaani ukisoma unaona Mungu anawaambia kwenye Agano la Kale, anawaambia mmemiliki na wamilikisha, lakini kila Mungu alipowaambia nimewamilikisha, wanakwenda kupigana. Hakuna, mwambie jirani yako hakuna cha bure. Umeokoka ndio, lakini lazima upigane. Bwana huwezi, hakuna kumiliki na unapigana ulimwengu wa roho. Chochote unachokitaka kiko ulimwengu wa roho. Usipopigana tutakuona mlokole ana miaka 10, mlokole ana miaka 20, mpaka umekuwa na miaka 50 ni mlokole. Baadaye unasema mtaonana na Bwana mbinguni. Mambo yanaanzia hapa. Pigana, miliki. Bwana ajua, Bwana ajua. Tatizo lako upigani. Leo ni Mungu ameniambia leo ni siku ya kupigana. Utakapopigana kuna vitu vyako vitaachia, vitafunguka. Leo ni siku ya kupokea kilichozuiliwa na Waamori kwa jina la Yesu. Sema napokea. Sema Pokea kwa namna ya roho, napokea kwa jina la Yesu. Leo ukinielewa utavuka mpaka ng'ambo kwa jina la Yesu. Nawaza tu Bwana, yani kila ukisoma Biblia Agano la Kale nimekumilikisha. Kila ukisoma Biblia Agano la Kale nimekupa. Kila ukisoma Biblia Agano la Kale nimekupa. Lakini pamoja na kwamba amepewa, hawezi kwenda akakuta kimekaa tu. Anaambiwa pigana ili ukichukue, pamoja na kwamba nimekupa. Yesu amekuja. Yesu amekuja. Alichokibadilisha ni kutobeba marungu, ni kutobeba silaha, lakini amesema nimekupa upanga ukatao kuwili katika ulimwengu gani? Wa roho. Usibebe tena ulimwengu gani? Wa mwili. Vita ni ile ile na mambo ni yale yale, lakini niseme sijui deski, niseme sijui eneo la kupigana limebadilishwa, limekuwa ni kupigana ulimwengu wa nini? Wa roho. Pigie Yesu makofi. Ukisoma Obadia 1 mstari wa 17 utashangaa sana. Yakobo ana vitu vyake, anaambiwa umemiliki, lakini Yakobo huyo alifanya vita. Ninaomba sana uelewe leo, kama unaingia kanisani, kama unakuja kanisani umesema Yesu alinishindia vita, wewe unakaa haupigani, hautatoka. Hautatoka. Rafiki, pigana vita umwone Bwana. Mwambie jirani yako, kuanzia leo isikie sauti ya Bwana. Pigana vita umwone Bwana. Vita ulionayo iko ulimwengu wa roho, sio ulimwengu wa mwili kama wale wa zamani. Wewe uko ulimwengu wa roho. Sema, napigana vita ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu. Napigana vita ulimwengu wa roho. Unapigana vita. Amena. Sasa nataka nikwambie unapigana vita na nani? Nilikuwa naomba twende Kumbukumbu la Torati 2:24. Ulisoma, rudia tena na Mungu akubariki.
Kumbukumbu la Torati 2 mstari wa 24 imeandikwa, ondokeni, mshike safari yenu, mvuke bonde la Arnoni.
Ndio.
Tazama, nimemtia Sihoni Mwamori mfalme wa Heshbon mkononi mwako na nchi yake. Anzeni kuimiliki, mshindane naye katika mapigano.
Mungu akubariki. Naomba unisomee Obadia 1 mstari wa 17. Obadia 1 mstari wa 17.
Obadia 1 mstari wa 17 imeandikwa, bali katika mlima Sayuni watakuwako wenye kuokoka, nao utakuwa mtakatifu, na nyumba ya Yakobo watamiliki milki zao.
Ndio. Wewe ni nyumba ya Yakobo, lakini kuna vita iko kwenye mlima. Ili uweze kumiliki, pigana. Hakuna siku utakayokutana na pesa, hakuna siku utakayokutana na gari, hakuna siku utakayokutana na nyumba ukaitoa kopi ukawa nayo. Lazima upigane. Kama umenielewa, nyosha mkono. Hakuna photocopy kwenye nyumba, pigana uipate. Hebu piga makofi kwa Yesu Kristo. Kumbe chochote kizuri ili niweze kumiliki lazima nipigane. Awe mke mzuri lazima nipigane. Bwana Yesu asifiwe. Iwe kampuni nzuri lazima nipigane. Hakuna cha bure. Yesu alipokuja na Yesu alipoondoka, naomba nikwambie, Yesu alituachia mema. Ameyaacha yale mema duniani Yesu Kristo. Lakini akatuachia agizo moja kwenye Waefeso 6:12, tupigane.
Lakini ulimwengu wa roho. Yaani maana yake shetani hakurudi nyuma aliponyang'anywa funguo za uzima na mauti, hakurudi nyuma, aliendelea, ila alibadilisha namna ya kupigana. Akapanga wafalme, akapanga mamlaka za giza, akapanga wakuu wa giza, akapanga majeshi ya pepo wabaya mle mle. Lakini lengo kubwa ya kuandaa haya majeshi, alitaka wewe usiishi kwenye mema yako, alitaka usiishi kwenye urithi wako, alitaka usiuone ule utele, na ndio maana akajipanga ulimwengu wa roho. Lakini pamoja na kwamba amechukua vitu hivyo ulimwengu wa roho, hata unapoanza kupigana naye, mmiliki ni wewe tu, pamoja na kwamba unapiga vita, mmiliki ni nani? Ni wewe. Maana Yesu amesema imekwisha, ulimwengu wa roho na wa mwili. Tupigie Yesu makofi. Ongeza makofi kwa Yesu Kristo. Mwambie jirani yako, sisi leo. Ongeza tena, sisi leo tunamiliki ulimwengu wa roho. Jukwaa tuliloachiwa, vita yetu ni ulimwengu wa roho. Pigana ulimwengu wa roho, uyaone matokeo ulimwengu wa mwili. Mpigie Yesu makofi. Enzi ya kina Musa walikuwa wanabeba mapanga na marungu, enzi yao, na wanamiliki, lakini wanapigana, wanamiliki kwa sababu Bwana alikuwa anawatangulia. Sasa sijui tuangalie hivi, aliyeachiwa vita kubwa ni nani? Sasa sisi tumeachiwa vita kubwa au tumerahisishiwa? Maana sisi tunapigana na watu ambao hatuwaoni ulimwengu wa roho. Yaani unafanya vita humuoni mtu ulimwengu wa roho, lakini wao walikuwa wanawaona kabisa Wagirgashi hao, anapigana nao, Wayebusi hawa wanawaona, wanapigana nao. Lakini Yesu akasema hapana, nimekuja kuanzia sasa vita yenu itakuwa ulimwengu wa roho. Sasa unashindwa ulimwengu, na ndio maana unapotaka kuamka ile saa 6 usiku ili uweze kuomba, unajaribu, unaamka kabisa, unaangalia kwenye saa ni saa 6, unaangalia kwenye saa ni saa 7. Namna ya kuamka kitandani sasa. Na sheria, usiombe kitandani mtu yeyote na kuomba Mungu akusaidie. Unapoamka sio uko kitandani, Baba, katika jina la Yesu navunja na sana. Inuka, tembea kidogo, mwambie Baba asante, umeniamsha salama. Kuanzia sasa ninaomba nifunike na damu yako. Wanaoteta na mimi, walionifuata ulimwengu wa roho, teta nao Baba, wasambaratishe. Kuna mwingine unaamka uko kitandani pale pale unaanza, Baba, kama unavyoniona kwa jina la Yesu nasambaratisha. Mwambie jirani yako, acha habari hiyo, inuka kitandani, mpigie Yesu makofi. Yaani kuna uzito wa ajabu ambao yaani kama unakandamizwa na simba vile, kama unakandamizwa na nyumba, yaani unashindwa kuinuka. Maana shetani ameshaambiwa huyu mwanadamu sasa ilitoka Waefeso atapigana vita ulimwengu wa roho. Sasa ile unakandamizwa ulimwengu wa roho, usiinuke. Yaani kuna saa zingine unasema hebu ngoja nitulie kidogo ili niweze kuamka vizuri. Pale pale unashangaa umelala. Vita ulimwengu wa roho ni mbaya mno. Yaani ni mbaya sana. Hivi kweli kama ungeambiwa uamke saa 7 upigane ulimwengu wa roho, halafu bahati mbaya ile saa 7 unaamka, halafu unamuona simba amekutumbulia macho na wewe utalala? Unaona tofauti yetu mnaiona, lakini wao waliona halisi vitu, lakini sisi hatuoni ulimwengu wa roho. Ndio maana unapuuzia, unadharau, lakini ungefunguliwa ulimwengu wa roho usingelala. Mpigie Yesu makofi. Bwana, Nakwambia kuna mwingine, kwa jina la Yesu namsambaratisha shetani, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu namsambaratisha Yesu, namsambaratisha. Usicheze. Shetani silaha yake kubwa ni usingizi huo. Ndio maana hata hapa unalala, hataki usikie neno hili. Namsambaratisha Yesu. Pigie Yesu makofi. Halafu yani shetani ana mbinu ambazo kusema ukweli sijawahi kuziona. Mbinu zake ni kubwa mno. Kuna sheria, yani kuna watu mko hapa mmekwenda kwa waganga wa kienyeji. Umekwenda kwa mganga wa kienyeji halafu ukaambiwa ulipokwenda kwa mganga, kuanzia leo, hebu nyinyi binti njoni wawili hapa. Vijana njoni wawili. Mungu awabariki. Naona hapa, hebu angalia mfano sasa. Huyu anakwenda kwa mganga wa kienyeji, alafu anaambiwa, bwana umefika, unachokihitaji unataka nini? Nilikuwa nataka duka langu liendelee, lisonge mbele. Nilikuwa nataka niwe mfanyabiashara mkubwa. Mganga akamwambia, ninaomba kila unapoamka saa 7 usiku, tembea, nenda makaburini, kasimame kwenye kaburi la babu yako, nenda mara 7, saa 7 usiku. Huyu ameambiwa ili nikubariki, amka saa 7, omba, utoke kitandani, omba. Ni nani ana masharti magumu hapa? Ni huyu anayekwenda makaburini, halafu anakwenda kusimama kwenye kaburi la babu saa 7 usiku. Lakini huyu ataweza na atafaulu, huyu atafeli. Mwangalie shetani alivyo. Zamani tulikuwa tunapita makaburini, ukipita kama sauti unazisikia unaogopa usipite makaburini, lakini ukiambiwa na mganga tena utakwenda bila shida na hauogopi chochote. Kuna watu siku moja ni walimu wako Songea, nilishangaa sana. Mganga alikuja, huyu mganga, naomba Mungu awabariki, naomba mkae nisikilize vizuri, ni walimu, sitataja shule kwa sababu wanaweza wakaona. Wale walimu walikuwa wa kike watatu. Mganga akaja. Mganga alivyokuja akachimba shimo, kachimba shimo usiku karibu na ile nyumba alipofikia. Alipochimba shimo akatandika nguo nyeusi akaiweka pale chini, lakini kabla ya kuiweka ile nguo aliweka miti. Alikuwa anatembea na kajamaa kamoja kafupi kama vile vya zaile vile vinaitwaje, utajaza baadaye. Sasa alipochimba shimo akakaweka kwenye shimo kale kajamaa, alafu akaweka nguo nyeusi juu yake, vibuyu na kila kitu akaviweka pale kwenye ile nguo nyeusi kwenye shimo. Yeye akakaa pembeni amevaa vitu vyake. Wale walimu sasa wakafika. Walimu wanatupenda saa zingine wanaenda kwa waganga wa kienyeji ili watoto wafaulu shule. Wamekwenda pale kwa ajili ya mahitaji yao, wakasema na shule yao. Wamejieleza, halafu wakaambiwa ndio, ndio, nimewasikia. Anayesema ni mganga wa kienyeji, ndio, nimewasikia, ngoja tusikie wakurugenzi wanasemaje. Wakurugenzi wanasemaje? Ni kale kajamaa Mwenelehi kale kalikowekwa ndani ya shimo. Sika nasikia kana akili kakatoa risala yake. Waambie waje saa 1 usiku waweze kupanda juu ya bati wakiwa uchi. Bwana, bahati mbaya sasa na mimi nimekwenda Songea, niko karibu na ile nyumba. Nikashangaa walimu wa kike wana mmoja amepanda juu ya bati akiwa uchi saa 1 ya usiku, na mganga yuko anaangalia. Yaani kuna mambo mengine tunaliwa jamani. Saa 1 mganga yuko anaangalia unavyopanda na kushuka. Leo tunakwambia njoo kanisani saa 2 huji. Leo tunakwambia njoo kwenye mkesha huonekani. Lakini kwa mganga ukiwa na unapanda kule juu. Mimi nilikataa, nikawafuata wale walimu. Nikamwambia mganga, yaani kwa sababu umefanya karibu na mimi hapo umefanya kufuru, hatuwezi kuelewana, ondoka hapa. Kaniambia wewe ni nani? Nikamwambia mimi ni mchungaji, nimetumwa, nimetokea Dar es Salaam kuja hapa. Naomba uondoke. Akasema kwa nini unaniambia hivyo? Nikamwambia nitakuua, unakufa leo kama hujasikia sauti ya Bwana. Unakufa nasema. Yaani nilitumbua macho kama mjusi amebana na mlango. Unakufa nasema wewe. Pigia Yesu makofi. Akabeba huyu bwana akaondoka. Mdada mmoja sasa akiwa juu ya bati, nikaona shuka mama haraka. Kashuka akavaa nguo, nikamwambia mnaibiwa. Wakaja kujua baadaye anatembea na hako kajamaa na kafukia kanaongea. Mganga anakula kwa kutumia nini? Hapa. Ukienda kwa mganga, cha kwanza lazima aanze mafarakano ya familia. Ninaona shangazi yako anakuloga, huyu shangazi ana kabiashara anapita. Yaani kuja kugundua kwamba umepambanishwa ndani ya familia, alishakula akajenga. Ni wewe tu. Pigie Yesu makofi. Ongeza makofi kwa Yesu Kristo. Ni hatari. Sasa leo badilisha mwelekeo wako. Mwambie jirani yako, badilisha mwelekeo wako. Mwambie tena, badilisha mwelekeo wako. Liamini neno la Mungu. Neno la Mungu ni amina na kweli. Hata mganga mwenyewe anakuambia ngoja nimuombe Mungu. Hautumii hapa. Waliibiwa wale walimu, waliibiwa. Toka siku ile wakaniambia umetuokoa, tulikuwa hatuelewi. Wakaanza kuja kanisani, nikawa ni ndo kanisa langu la kwanza kwao. Ninaomba sana Mungu akusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Sema leo nitafanya vita ulimwengu wa roho, nitapigana nao wanaopigana kwa njia ya roho. Naomba nikwambie leo, kila tatizo unaloliona kuna roho nyuma inalisindikiza. Hata wewe kuja hapa leo, Roho Mtakatifu ametuma malaika wakubebe nyumbani. Sio kwa bahati mbaya. Toka Yesu alikuwepo hapa, alipanga utakuwa hapa leo. Hebu jipigie makofi tafadhali. Si kwa bahati mbaya, si kwa bahati mbaya. Vita yetu iko ulimwengu wa roho. Sajili kwenye moyo wako jambo hilo. Kila jambo unaloliona, anza kupigana ulimwengu wa roho ili ushinde ulimwengu wa mwili. Kinachotokea ulimwengu wa roho ni halisi, kilicho ulimwengu wa mwili ni batili. Yesu amekukomboa. Nawaza sana. Mwingine unaambiwa nenda njia panda uoge haya maji, na watu wanakuona, lazima uwaone watu wawili watatu wanakuona ndio uoge. Unafanya bila aibu. Mbona kwa Yesu kuna shida? Kubeba Biblia kwa Yesu shida.
Mfuniko uko ulimwengu wa roho, tuushinde kwa jina la Yesu. Sema leo nashinda, leo natoka kwa jina la Yesu. Nimegundua jukwaa la vita Yesu alibadilisha. Ninapigana ulimwengu wa roho, nitapigana kuanzia leo, kuanzia leo kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Naongea na wewe unayenizuia kusonga mbele, ninasambaratisha kwa namna ya rohoni kila ulichokituma, kila ulichokiagiza, ninakusambaratisha kwa jina la Yesu. Ukiulizwa swali leo, hebu niambie, Ayubu wakati anafanya vita, Ayubu wakati anaonewa, ni agano la kale au ni agano jipya? Agano la Kale. Ukimwangalia Ayubu, cha kwanza nyumba yake ukaja upepo, yaani upepo umetoka kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, ukaipiga ile nyumba. Jambo la pili kilichoanza kutokea, wakaja watu wanaitwa Waseba, wakawapiga wale waliokuwa wanachunga kondoo, wakawapiga wakabeba na kondoo. Wakaja wale waliokuwa wanachunga ng'ombe, walionekana Waseba, wakatoka Waseba. Wakaja watu gani tena? Mungu akubariki. Wanatajwa majina Wakaldayo, wakaonekana na Ayubu akapelekewa taarifa. Ingekuwa leo asingepelekewa taarifa ya watu kama hao, angeona ulimwengu wa roho nimepigwa. Lakini sasa ni ngumu kwa sasa kujua. Ayubu ukisoma alipelekewa taarifa kila tukio lililotokea. Shetani mpaka ametengeneza moto angani, anamletea Ayubu, akasema moto umetoka mbinguni. Lakini vilikuwa vinaonekana wazi wazi. Mashetani wamevaa miili wakaitwa Waseba. Mashetani wamevaa miili wakaitwa Wakaldayo. Wakaonekana na matendo wanayoyafanya, walikuwa na vifaa kabisa wameshikilia. Mimi naona tumerahisishiwa vita, hatubebi marungu. Tumepata, ukimwangalia. Bwana Yesu asifiwe. Ukilisajili hili hautazembea kwenye vita kwa jina la Yesu. Kijana huyu aliyempiga Goliati alibeba vifaa kwenye mikono yake akapigana na Goliati, lakini Bwana alimwambia ushindi uko kwake. Lakini alifanya nini? Alipigana. Ingekuwa ni leo angesema Goliati na kudondosha ulimwengu wa roho kwa namna ya rohoni, ninaamuru malaika wenye upanga wa kufyeke kwa jina la Yesu, Goliati angeanguka. Lakini Mungu, agano la kale, mpaka ubebe vifaa upigane na kitu kile na ukishinde. Mpigie Yesu makofi. Ninamjua aliye mwamba, aliye
Asante Baba,
Toe makofi kwa Yesu Kristo. Somee tu Kumbukumbu la Torati 7 mstari wa kwanza. Kumbukumbu la Torati 7 mstari wa kwanza. Ninakwenda kumaliza ujumbe wangu, umeuelewa na umesikia vizuri. Ninaomba sasa, maana Mungu leo amesema tunakwenda kuomba kila mmoja. Nitakuelekeza namna ya kuomba ulipofungiwa. Leo ni siku ya kutoka kwa jina la Yesu. Hebu naomba twende Kumbukumbu la Torati 7 mstari wa kwanza, nisomee tafadhali.
Imeandikwa, Bwana Mungu wako atakapokutia katika nchi uendayo kuimiliki, atakapoyang'oa mataifa mengi watoke mbele yako, Mhiti na Mgirgashi na Mwamori na Mkanaani na Mperizi na Mhivi na Myebusi, mataifa saba makubwa yenye nguvu kukupita wewe. Amen.
Hebu rudia tena.
Kumbukumbu la Torati 7 mstari wa kwanza.
Ndiyo.
Imeandikwa, Bwana Mungu wako atakapokutia katika nchi uendayo kuimiliki.
Bwana Mungu wako atakapokutia katika nchi uendaye kuimiliki. Hebu tulia. Mungu wako atakapokukubalia, atakapokuwa na wewe kukutia katika nchi uendayo kuimiliki. Kila kitu unataka ukaimiliki, unataka kumiliki, umiliki ndoa. Ninaomba usitoe kidogo, usitoe. Bwana Mungu wako atakapokutia katika nchi uendayo kuimiliki. Sawa, umemwomba Mungu, amekuruhusu, amekwambia twende ukamiliki. Atakapoyang'oa mataifa mengi watoke mbele yako. Yaani anakutangulia, anapigana kutoa mataifa yatoke mbele yako. Lakini mataifa hayo kuna Wahiti, kuna Mgirgashi, kuna Mwamori, kuna Mkanaani, kuna Mperizi, kuna Mhivi na Myebusi. Bwana Yesu asifiwe. Mataifa 7 makubwa yenye nguvu. Na ndio maana unapoomba jambo lolote, Baba, ninakuomba kwa sauti ya kwanza, namba 7 ni ya utimilifu ulimwengu wa roho. Kwa nini anasema kwamba atakapokutia wewe? Yaani maana yake amekuweka kwenye macho yake, amekuagiza kutoka kwake kwamba nenda sasa. Lakini pamoja na kwamba amekukubalia, lazima upigane. Huwezi kumiliki bila kupigana. Na hapa amekuonyesha. Na leo hawa Wahiti na Wayebusi walikuwa kwenye Agano la Kale wanaonekana waziwazi. Sasa hivi hawaonekani waziwazi. Wapo Wahiti, wapo Wayebusi, wapo Wagirgashi, wapo, hawaonekani kwa njia ya mwili. Sasa hivi wako ulimwengu wa roho. Leo umepata kibali huko mbele za Mungu, leo unamuomba Mungu, lakini lazima upigane na hayo mataifa ili uweze kumiliki. Lazima upigane na maisha uliyo nayo ili uweze kumiliki. Hakuna kitu utakachoweza kuletewa. Lazima upigane. Chochote unachokiona anacho mtu, chochote unachokiona amefanikiwa, amepigana. Asubuhi tukasema njia za Mungu si njia za mwanadamu. Mwingine amepigana tu kusoma, amepigana miaka yote, amepigana. Pigana mtu wa Mungu uweze kumiliki. Hili wazo tunalolisema baada ya kuokoka imekwisha, usidanganyike. Wana wa Israeli aliwafuata Mungu kutoka Misri, akawaambia nimesikia kilio chenu, na wapeleka sasa kwenye nchi ya asali, na wapeleka kwenye nchi ya maziwa na asali. Lakini hakuna watu waliopigana njiani kama wana wa Israeli. Na Mungu anasema hayo maisha ya wana wa Israeli yafananishe na wewe leo. Jinsi walivyopigana na jinsi walivyokwenda kumiliki ilikuwa ni kivuli tu, lakini unaongelewa wewe mwanadamu wa leo wa mwaka 2022.
Somo hili uwe mtu wa vita, na tunakwenda kufanya vita leo. Kila mmoja utasema haja moyo wako. Ninaomba nikwambie, maisha yako yanabadilika leo kwa jina la Yesu. Ijue vita kwa jina la Yesu. Maana Biblia inasema Maombolezo 3:31 mpaka 33. Hebu nisomee Maombolezo 3:31 mpaka 33. Biblia inasemaje? Maombolezo 3, ninaomba nisome. Imeandikwa, kwa kuwa Bwana hatamtupa mtu hata milele, maana ajapomhuzunisha atamrehemu kwa kadiri ya wingi wa huruma zake, maana moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Ni nani anayekuhuzunisha? Ni nani anayekutesa? Bwana Yesu asifiwe. Ni shetani. Bwana hapendi. Mwambie jirani yako, pigana vita ili uweze kutoka, na vita yako iko ulimwengu wa roho. Nyuma ya kila dosari kuna roho, kuna tatizo, kuna roho. Kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Nilikuwa naomba tufunge ukurasa, nisomee tafadhali Wakorintho wa kwanza 19 16:9. Wakorintho wa kwanza 16 mstari wa 9.
Wakorintho wa kwanza 16 mstari wa 9.
Ndiyo.
Imeandikwa, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao.
Rudia tena.
Imeandikwa, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao.
Kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Mlango umeshafunguliwa ambao unakufaa sana. Umekuwa mkurugenzi wa kampuni, umekuwa mkurugenzi wa shirika. Unafikiri wanakupenda unaowachekea na kuwaweka asubuhi kwenye mkutano? Unafikiri wanakupenda unaowahi asubuhi na kuambia mwahi asubuhi? Unafikiri unaowarundikia mafaili wanakupenda? Na ni kazi yake, hakupendi. Huyu naye bwana hawezi kutuachia hata siku tukapumzika. Umekuwa mkurugenzi, ulikuwa una cheo, umekuwa manager, lakini Mungu anakwambia wako wakupingao, usistarehe, usione umefika, usione umepata, pambana ulimwengu wa roho, wako wakupingao. Mpigie Yesu makofi. Nimekwambia neno la Mungu ni amina na kweli, linapokuja vile vile. Ninaomba Mungu akubariki. Hata kama unavaa vizuri, wako wakupingao. Siku moja, yani nimehangaika kumwombea dada mmoja, yani nimehangaika mpaka nimemwita na nyumbani kwangu, nimemwombea. Yani yeye ndo anatoka nje pale anaeleza, yani mchungaji, leo sijafurahi kabisa. Yani nikasema kweli wako wakupingao. Piga Yesu makofi. Kuna vitu unavifanya, lakini ulimwengu wa roho wanasonga mbele vile vile. Shetani vita yake amebadilisha, yuko ulimwengu wa roho. Uwe makini, wako wakupingao. Mwambie jirani yako, umesikia Biblia inasema usistarehe, wako wakupingao. Mpigie Yesu makofi. Mungu akubariki sana kwa kulisikia somo hili. Nikutoe sehemu moja nikupeleke sehemu nyingine. Nimemuomba Bwana. Kuna watu wengi walikuwa wanasema unapookoka umeshinda vita. Ninaomba nikwambie, Vita limebadilishwa na Yesu Kristo, limekuwa ulimwengu wa roho. Leo Mungu amesema ukaombe unachokitaka na kwenda kukubariki, kwa sababu wale wapingao ameshatuma majeshi, wanang'olewa kwa namna ya rohoni, kwa jina la Yesu. Sema: Baba wa mbinguni, Yesu Kristo wa Nazareti, ninakuja kwako leo kwa nguvu na uweza wa Roho Mtakatifu. Mimi ni mwenye dhambi kwa mawazo yangu, mimi ni mwenye dhambi kwa maneno yangu, mimi ni mwenye dhambi kwa matendo yangu. Lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima, uzima wa milele. Baba, ninaomba leo nakwenda kufanya vita. Umeniruhusu leo nifanye vita. Baba, nimeona wako wanipingao, wanapinga maisha yangu, wanapinga mwelekeo wangu, wanapinga cheo changu, wananipinga nisipate. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, leo na wakamata, leo na wakamata wanayopinga maisha yangu, wamepinga. Baba, ninaomba kufanya vita kwa namna ya rohoni. Wewe unayenipinga kutofanya biashara, mimi nafanya biashara. Unanipinga kutokuolewa, mimi naolewa. Unanipinga nisishike fedha, mimi nashika fedha. Unanipinga niwe mtu wa hivi, leo nakataa kwa damu ya Yesu. Kila kipingamizi kilichowekwa kwenye maisha yangu nakikamata, nakikamata, nakikamata. Leo naking'oa, leo naking'oa. Wewe Myebusi, kwa namna ya rohoni mimi nakung'oa. Wewe Mgirigani, kwa jina la Yesu leo nakung'oa. Wewe Mhivi, kwa namna ya rohoni yaachie maisha yangu. Nimeambiwa sifanyi vita kwa njia ya roho, nafanya vita, nafanya vita kwa njia ya roho. Sifanyi vita kwa njia ya mwili, nafanya vita kwa njia ya roho, kwa damu ya Yesu. Leo nasema kwa namna ya rohoni, enyi Wahiti mliovaa waiachia afya yangu kwa sauti ya saba, ninatoka, ninatoka kwenye mikataba leo, natoka leo, natoka ulimwengu wa roho, natoka kwenye mikataba ya ukoo leo, natoka kwenye laana ya ukoo leo, natoka kwa damu ya Yesu. Mimi natoka, mimi natoka, mniachie, mniachie enyi mizimu, enyi mizimu, sina ushirika na nyie, enyi mizimu, enyi mizimu, enyi mizimu, enyi mizimu, enyi mizimu, mimi sio wa kwenu. Sema Baba, leo haki yangu iko ulimwengu wa roho, kwa namna ya rohoni natamka, napata fedha. Wanaonizuia wamesambaratishwa ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu. Enyi mnaonizuia hamna mamlaka, na washinda, na washinda kwa damu ya Yesu. Sema nasoma shule, nasoma chuo, leo nasoma shule, nasoma chuo. Mnaonipinga ulimwengu wa roho mmesambaratishwa. Achia shule, achia elimu ili nipate msingi kwa namna ya rohoni. Mmepigwa, mmepigwa, mmesambaratishwa. Na wafyeka mnaonipinga kwa jina la Yesu leo nawafyeka mnaonipinga kwa jina la Yesu leo nawafyeka mnaonipinga kwa damu ya Yesu. Mimi nawafyeka kwa upanga wa mwanakondoo Yesu Kristo leo na ufalme, nawafyeka, nawafyeka. Achia njia zangu, achia malango langu kwa damu ya Yesu, mimi nawafyeka. Ni nani wewe unayezuia ndoa yangu? Mimi nakufyeka. Ni nani wewe unayezuia biashara yangu? Mimi nakufyeka. Unayezuia biashara yangu, mimi nakufyeka. Unayezuia cheo changu, mimi nakufyeka. Unayezuia cheo changu, mimi Iachie na kusambaratisha mimi na kufyeka. Achia baraka zangu, achia baraka zangu, achia wewe, achia wewe, achia wewe. Amen. Naomba ukae, maana mambo yameharibika hapo. Amina, amina. Haki yako umeipata kwa jina la Yesu. Kohoa kabisa na Mungu akusaidie. Ninaomba nitaje mambo machache, halafu Baba, katika jina la Yesu, Mungu wangu na Baba yangu uliye hai, watu wengi wameandika, wamesahau roho ya mafarakano. Naongea na hiyo roho ya mafarakano, ndio silaha kubwa ya shetani. Wewe roho ya mafarakano, naongea na wewe kwa namna ya roho ni baadaye. Umejificha wewe roho ya mafarakano, isikie sauti ya Bwana. Umefarakana na ukoo, umefarakana na mama, umefarakana na baba. Wewe roho, wewe roho, wewe unang'olewa. Roho ya mafarakano, nenda, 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 mwachie huyo dada, achia. Naongea wewe dada, naongea wewe dada, kuna roho ya mafarakano ndani ya moyo wako. Yesu anasema anaing'oa, anaing'oa. Naomba utulie, kuna watu mnafunguliwa. Waachie cheo chako, waachie ndoa yako. Kila unapoongea na mtu, kuna watu wanatoka kwenye mwili wako wanakutangulia, unaharibikiwa. Kila unapoongea na watu, kuna watu wanatoka wanakuharibia. Unayeongea naye, naongea na wewe dada, wewe, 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 maana kile unachoongea kuna vitu vinatoka ndani ya mwili wako kuharibia. Bwana amesema, wewe amesema, kile utakachoongea Mungu amekibariki kwa namna ya rohoni. Kuanzia leo anakuvusha. Vuka sasa, kamata mkono wa malaika, twende vuka. Kamata mkono wa malaika, twende vuka. Kamata mkono wa malaika, twende vuka. Baraka za Bwana ziwe kwako. Waliokaa kikao cha uharibifu, kuna watu wamekaa vikao, kuna watu wamekaa vikao vya uharibifu, wanalitaja jina lako leo. Leo nasema leo, malaika anatuma, analifuta hilo jina kwenye kikao chao, kikao cha uharibifu. Wewe kikao cha mauti, jina hilo linafutwa. Nasema vikao, kikao cha kufukuzwa kazi, natuma malaika wanalifuta jina lako kwa namna ya rohoni. Leo ni siku ya kuvuka. Mungu aliye hai ametuma malaika, vuka mpaka ng'ambo, vuka mpaka ng'ambo, vuka mpaka ng'ambo, vuka. Mungu akubariki. Pigie Yesu. Ninaomba sana kwa namna ya rohoni, siku ya leo iwe ya pekee kwenye maisha yako. Mimi nasema siku ya leo ni ya pekee kwenye maisha yako. Baba, huyu mama analalamika biashara yake, biashara ya duka haiendi, lakini kuna watu ambao wamekufunika, wametumwa kwenye duka lako. Mimi ninaomba waliotumwa kwenye hilo duka wasambaratike, maana Mungu aliye hai anawafanya malaika walioko hapa kwa upepo waende kwenye kazi ya mikono yako kwa mamlaka ya Yesu Kristo. Nasema enyi mlio dukani, enyi mliojificha, mnaoharibu biashara, Biashara ya mama huyo, biashara ya baba huyo, nasema na wafanye malaika kuwa upepo, wakang'oe pando hilo, pando, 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 pando ndani ya duka, umeng'olewa kwa jina la Yesu. Nasafisha njia kile unayopita. Na msihi Mungu aonaye sirini akubariki leo. Pokea baraka kutoka kwa Mungu aliye hai kwa jina la Yesu. Sema amen. Pokea baraka kwa jina la Yesu. Ninaomba Mungu afungue kamba kwenye mikono yako kwa jina la Yesu. Ninaomba Mungu aguse hatua za miguu yako kwa jina la Yesu. Ninaomba kuanzia sasa Mungu ahamishe magonjwa kwa jina la Yesu. Ninaomba kuanzia sasa kazi ya mikono yako ibarikiwe kwa jina la Yesu. Sema leo, vita yangu iko ulimwengu wa roho. Ninaomba Mungu aliye hai aimalize. Ninaomba leo kwa damu ya Yesu vita yangu ishe, hii vita iishe, vita ya madeni, vita ya madeni, vita ya madeni. Ninaomba Baba iishe leo hii vita, hii vita ya kukosa kazi, ya kukosa kazi. Ninaomba Baba iishe leo hii vita, hii vita ya roho ya kukataliwa. Wewe roho ukoo wa baba, roho ya kukataliwa. Wewe roho ukoo wa mama, roho ya kukataliwa. Maisha yangu ni baraka, maisha yangu ni uzima. Yaachie wewe, yaachie wewe, mimi sio wa kwako. Baba, ninakuomba kwa namna ya rohoni na kusihi Yesu Kristo, kila aliye mbele ya madhabahu hii, ninakuomba Baba, maisha yake yabadilike. Ameandika maombi matano ili auone uso wako Baba, timiza, maana umesema neno lako ni amina na kweli. Ninaomba kwa namna ya rohoni, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo, naomba unisikilize. Huyu ni mfanyakazi, anafanya kazi, lakini mnamzuia asiweze kupandishwa cheo na asiweze kupata haki yake. Mmefungia mpaka fedha zake. Mtu yeyote unayedai haki yako, malaika waitoe kwa namna ya rohoni. Unayedai haki yako, malaika waitoe kwa namna ya rohoni. Baba, ukasema njoni kwangu nyote mnaolemewa mizigo, nami nitawapumzisha. Wako mbele za uso wako watoto wako. Baba, ninaomba kwa namna ya rohoni, kwa jina la Yesu, ninaomba Baba, watoto wako watangulie kaskazini, watangulie na kusini, watangulie na magharibi, watangulie na mashariki. Kila mmoja, kila mmoja sawasawa na maombi yako. Naongea na maombi yako, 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 tumbo lako lifunguliwe. Naongea na maombi yako, naongea na maombi yako, tumbo lako lifunguliwe, tumbo lako lifunguliwe. Naongea na maombi yako, naongea na maombi yako. Umeomba ufaulu form 4, naomba Mungu asikie maombi yako kwa namna ya rohoni, kwa damu ya Yesu unafaulu, unafaulu, unafaulu. Naomba sasa na maombi yako kwa damu ya Yesu, unaomba upate kazi kwa namna ya rohoni, Mungu akujibu. Pokea kazi, pokea, pokea, pokea kazi. Nasema pokea kazi, nasema pokea kazi. Hao waliokuzuia watu wa ukoo ni watu nawaona wa ukoo. Wewe dada, wewe dada, naongea na wewe, pokea kazi kwa namna ya rohoni, pokea kazi kwa namna ya rohoni. Hao watu wa ukoo hao Wamesambaratishwa. Neema ya Bwana iwe kwako. Mungu akufunike ulimwengu wa roho na wa mwili, kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mpigie Yesu makofi. Nasikia sauti ya ajabu sana, ninaomba Mungu anisaidie. Baraka za Bwana ziwafunike kwa jina la Yesu. Kuna watu ambao wamesimamishwa kazi, ni watu watatu. Ninaomba unisikilize vizuri. Mungu anarudisha kazi yako. Kuna wakina dada wako wawili na baba mmoja. Mungu anarudisha kazi yako leo. Leo sio kesho. Mungu anarudisha kazi yako leo. Kuanzia leo utaitwa. Lakini utakapoitwa, kuna mdada mmoja utaitwa, moyo wako umekata tamaa, unasema hata nikiitwa nimekataa, sitaenda. Ninaomba unisikilize vizuri wewe dada, Mungu anasema utakapoitwa nenda, maana yeye ameruhusu uende na uendelee na kazi, utayaona matunda yako. Mpigie Yesu makofi. Ninaongea na mtu kabisa, uko hapa. Neema ya Bwana ikufunike kwa jina la Yesu. Nyosha mkono wako mwambie imekuwa kwa jina la Yesu. Mungu akubariki sana. Ibada yetu leo imeishia hapo. Baraka za Bwana ziwe kwako kwa jina la Yesu. Nataka nini? Kelele ya nini? Kelele ya nini? Mwachie. Simama hapo hapo na wewe usiondoke. Ehe. Unataka nini? Unataka nini? Sema sasa nakusikiliza. Unataka nini? Mnataka nini? Sema unataka nini? Sema. Sema basi. Ninakuuliza tuelewane. Unataka nini? Unataka nini? Unamtaka huyu au unataka nini? Ongea sasa. Haya, ongea. Nakusikiliza, ongea. Nakusikiliza, ongea. Unataka nini? Sema. Mnataka nini? Fujo ya nini? Eh? Mnataka nini? Sema. Sisi hatuna fujo hapa. Sema unachotaka. Nakuruhusu useme. Sema. Nakusikiliza. Nakusikiliza. Haya, sema. Sema. Muondoke sasa kwa sababu hamtaki kusema. Fungua kinywa. Sema na kinywa, sema na kinywa, na kifungua kinywa uongee. Unasemaje? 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 Sema. Ehe. Ehe. Baba, nawafyeka, nawasambaratisha, mnyamaze kimya. Mwili huu ni mali ya Bwana kuanzia leo. Hamna mamlaka ya kumiliki. Funga kinywa kwa sauti ya kwanza, nyamaza kimya. Funga kinywa kwa sauti ya pili, nyamaza kimya. Hii ni sauti ya mwisho ya tatu, nyamaza! Rudini mlikotoka, na umehukumiwa kifo, hatuwezi kukuacha uwe mzima kwa jina la Yesu. Mpigie Yesu makofi. Leo na wewe nikupe baraka yako. Mwachie, mwachie, pokea baraka hiyo. Mwachie tu, naomba mwachie tu hivyo hivyo. Unapokea, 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 unapokea leo, unapokea leo, unapokea leo, unapokea leo, leo unapokea, unapokea leo, unabadilishwa, unatolewa ulimwengu wa giza, unakuwa mwanadamu wa kawaida. Toka, toka. Nakamata kila roho inayotawala kwenye utosi huu, nakamata kila maagano. Leo wewe ni binadamu, nasema leo ni binadamu. Amka kwenye usingizi huo, amka, maana vita sio ya kwako, ni ya Bwana. Wamekanyagwa watesi wako, imekanyagwa kila roho. Tunasema njoo, njoo ndani mwako. Tunasema njoo, na akili njoo, na ufahamu njoo, na Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba usimame sasa nikuage. Mungu akubariki. Bwana uliyewaita imba kutoka moyoni, imba kutoka moyoni. Wawe mitume wachunga lishe kundi lako. Wanyonge nawe Yehova kawa mashujaa.
Amen.
Ombea na Mungu awabariki. Baba, ukiwa umesimama uwe na amani. Baba, ninakushukuru maana imeandikwa, msimwache elimu aende zake, kwenye elimu kuna uzima. Watoto wetu Baba wanakwenda kufanya mitihani. Ninaomba kwa namna ya rohoni, gusa fahamu zao, gusa kumbukumbu zao, ili Baba neema yako umesema sisi hatutakuwa mikia. Baba, ninaomba kwa namna ya rohoni wapate kibali. Baba yangu, uwabariki na kuwatakasa. Ninaomba uwavushe kwa namna ya rohoni. Hebu tazama watoto wako hawa. Leo ni siku njema Baba ulioiandaa kwa ajili ya maombi yetu ambayo umeyagusa.
Baba, ninaomba kila mmoja uliyegusa maombi yake, ninakusihi Baba, watoto wako wamekufuata ili wakuone wewe kwenye kazi za mikono yao, wakuone wewe kwenye biashara zao, wakuone wewe kwenye kampuni zao, maana aliyoyaandika yametimia. Yesu Kristo wa Nazareti, Yesu Kristo wa Nazareti, ninasema asante, asante, asante kwa ajili ya baba, asante kwa ajili ya mama, asante kwa ajili ya binti huyu, asante kwa ajili ya kijana huyu, maana umetenda ulimwengu wa roho. Tunarudisha sifa na utukufu kwako kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu akubariki sana. Naomba ukae kidogo dakika moja. Ninaomba Mungu akubariki sana. Naomba Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Leo ninaomba wageni waliofika leo, mara yako ya kwanza kufika, ninaomba tutakwenda pale kwenye ile nguo nyeupe ile, nataka nionane na wewe kwenye hiyo nguo nyeupe pale. Mgeni ambaye amefika leo, ninaomba sana Mungu akubariki. Siku ya Jumatano tutaendelea na ibada yetu ya saa 10:30, na pia kesho tutakuwa na maombi hapa siku ya kesho, lakini ninaomba ufike asubuhi na Mungu akusaidie. Siku ya Jumanne tutakuwa na maombi hapa, ninaomba sana, na siku ya Jumatano asubuhi, Alhamisi, mimi nitaonana na wewe siku ya Ijumaa unayetaka nikupe msaada. Nitakuona siku ya Ijumaa unayetaka nikusaidie, uje ninene na wewe ili nikusaidie. Siku gani? Ya Ijumaa. Kesho wainjilisti wapo, Jumanne wainjilisti wapo. Karibu sana. Tumpigie Yesu makofi. Naomba Mungu akubariki na akusaidie kwa hilo. Neema ya Bwana ikufunike. Kwa kuyasema hayo, ninaomba wageni wasiondoke. Naomba sana nionane nao, kwa sababu leo ilikuwa ni siku ya neema, ni siku ya kupata unachokitaka kutoka moyoni. Mungu ametenda kwa jina la Yesu. Ninaomba sasa kaangalie kazi ya mikono yako kuanzia kesho. Mungu ameibariki. Kwa kuyasema hayo, malaika watakatifu wakutangulie, waondoe jiwe lililotegwa, urudi nyumbani salama kama Mungu alivyokuleta, kwa jina la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Neema ya Bwana ikutangulie na kupenda. Karibu sana, Mungu akubariki. Amen. Nimekuruhusu nenda nyumbani, ila ukipanda kanisani hawafukuzwi. Mzee Ngimbo, unaweza ukakaa tu mpaka jioni, hakuna neno. Tumpigie Yesu makofi. Hawafukuzwi kanisani, ni nyumbani, si ndio? Amina, amina.